Kwamba baada ya kuzuru maeneo ya magharibi wiki jana, kinara wa ODM Raila Odinga ameanza ziara yake ya siku 6 eneo la Pwani, leo akitua katika kaunti ya Taita Taveta, katika kile kinachoonekana kama kuhakikisha kuwa ngome zake ziko imara, huku kura ya maoni ikibisha hodi. Odinga amekuwa akipoteza umaarufu katika mkoa huo hivi karibuni.
Huku kura ya maoni ya BBI ikitarajiwa kufanyika hivi karibuni na kuweka kasi ya uchaguzi mkuu wa mwaka ujao, kinara wa ODM Raila Odinga yuko mbioni kuhakikisha ngome zake zinabaki imara. Odinga leo akianza ziara yake rasmi ya kaunti zote sita za Pwani kwa wiki moja ijayo. Ilitarajiwa kuwa Odinga angelakiwa na wababe wa Pwani. Kinyume ni Gavana Granton Samboja na wabunge Jones Mlolwa wa Voi na mwenzake wa Mwatate Andrew Mwadime pamoja na wawakilishi wadi kadhaa pekee walimpokea Odinga alipotua katika kaunti ya Taita Taveta. Odinga akionekana kupoteza umaarufu maeneo ya Pwani, hasimu wake wa kisiasa naibu rais William Ruto ameonekana kuwashawishi wabunge wa ODM kujiunga na mrengo wa siasa za Hasla. Alipozuru mkoa wa Pwani takriban wiki 3 zilizopita, Ruto alilakiwa na mbunge wa Malindi Aisha Jumwa, mwenzake wa Kilifi Owen Baya na Mohamed Ali wa Nyali, wote wakikiasi chama cha ODM. Wabunge hao wakimsaidia mbunge wa Msambweni Faisal Bader anayeegemea upande wa Ruto kumbwaga mgombea wa ODM Omar Boga katika uchaguzi mdogo wa eneo bunge hilo mwaka uliopita. Mgawanyiko mkubwa katika kinyang'anyiro cha urais ndani ya chama hicho kimeonekana kuathiri umaarufu wa Odinga Pwani, huku gavana wa Mombasa akimtaka Odinga kumpa nafasi kupeperusha bendera ya ODM katika uchaguzi mkuu, mwenzake wa Kilifi Amason Kingi akitaka kubuniwa kwa chama cha Wapwani, chama hicho kikitarajiwa kuzinduliwa rasmi wiki ijayo.
Mombasa ni Kenya, sisi wote ni wa Kenya na tutapigania hicho kiti cha urais, my friend, tutapigania hapo hapo. And we will not shy away, my friend. Let me tell you, wale ambaye wanaona hatutofanya, tutafanya. Kama ni kulumbana, tutalumbana umo umo. Kama ni kubanana, tutabanana wapi? Umo umo. Lakini safari hii mtoto aliozaliwa Mombasa, Mkenya halisi kama Mkenya mwingine yoyote, atakuwa katika debe la urais. Wacha wajue hiyo.
Na hivi karibuni tutapata mwavuli. Kile chombo ODM kinampeleka Raila katika meza ya kitaifa, hakimpeleki Kingi. Kwa hivyo ikiwa nataka mahitaji yangu yazungumzwe katika meza ya kitaifa, lazima nimtafute baba kwanza, ndio apeleke mambo ya pwani katika meza ile. Kwa hivyo ikiwa mnataka kwenda direct, watu wanaita direct injection, ikiwa mnataka tuikalie ile meza, ili Western inazungumza, Central inazungumza, Nyanza inazungumza, Pwani nayo izungumze na Pwani.
Ziara ya Odinga Pwani na kisiwa kushika kasi kuanzia kesho, Odinga akitarajiwa kukutana na viongozi wa kaunti hizo sita za Mombasa, Taita Taveta, Kilifi, Kwale, Lamu na Tana River na kuwashawishi kumuunga mkono kwa mara nyingine tena kuwania urais. Musa Salah, TV47.
Kwingine.